Rasmi walioko mbele yako ni sehemu ya jumuiya ya Chuo Kikuu, Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa. Profesa Joseph Ndunguru ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania, yani Tanzania Plant Health and Pesticide Authority, ambayo makao makuu yake yako Arusha. Nilimfahamu miaka kama 5 iliyopita wakati mtoto wangu anaenda kufanya field attachment. Alienda kufanya internship kwenye taasisi aliyokuwa anaiongoza, lakini sikuwahi kuonana naye. Hivi leo ndo nimeonana naye uso kwa uso. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na sasa Profesa mgeni wetu.
Kwanza kabisa niwapongeze Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hapa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa, kwa dhamira yenu ya kuendeleza, kukuza utafiti na ubunifu. Nadhani wote mtakubaliana na mimi kwamba bila utafiti na ubunifu hakuna maendeleo. Yaani huwezi kutenganisha kati ya maendeleo na utafiti na ubunifu. Na ndio maana nchi nyingi duniani zina uwekezaji mkubwa katika utafiti na ubunifu, kwani huo ndio msingi wa maendeleo ya nchi yoyote. Kwa hiyo kujitoa kwenu kusukuma gurudumu la maarifa na kulea kizazi kijacho cha wanazuoni na wabunifu waliobobea kwenye fani mbalimbali ni swala la kupongezwa sana na kuigwa na vyuo vikuu vingine hapa nchini. Hapa kwenu wiki hii ya utafiti na ubunifu ni kielelezo cha mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mathalan Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa kwenye utafutaji wa maarifa na mchango wake kwenye jamii ya Kitanzania na duniani kwa ujumla. Binafsi nimefarijika sana kusikia mafanikio mlioyapata hasa katika kuboresha miundombinu ya utafiti na ubunifu ikiwemo ujenzi wa maabara ya biolojia na mabweni, kwani vyote hivyo vinaweka mazingira wezeshi kwa ajili ya utafiti na ubunifu. Ndugu mabibi na mabwana, nitumie pia fursa hii kushukuru sana uongozi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa kwa kunialika ili niwe mgeni rasmi wa maadhimisho haya. Kipekee ni kushukuru na mshukuru sana kaimu rasi wa chuo Profesa Deusdedith Rwehumbiza kwa kutambua ushiriki wangu kama mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania na mchango wangu binafsi kwenye taasisi za kimataifa na hapa nchini kama mwanataaluma. Kama alivyosema Dr. Kapinga kuwa mimi ni zao la iliyokuwa Mkwawa High School na kwamba nilisoma hapa kama mwanafunzi masomo ya kemia, biolojia na ualimu. Kwa hiyo leo nimefarijika sana kuwa hapa, kwani najisikia ni kama nimerudi nyumbani. Pia nimepata fursa hata ya kujionea bweni nililokuwa naishi, yani Lumumba West. Kwa hiyo nashukuru sana. Mara ya mwisho mimi kuingia kwenye ukumbi huu ilikuwa ni 1989 na mpaka leo hii ni miaka 35. Na nikiwa kwenye ukumbi huu siku ya graduation nilipewa tuzo ya biolojia kama tuzo la umahiri katika somo la biolojia, somo la kemia na somo la siasa ambalo pia tulikuwa tunasoma. Pia ndio nilikuwa naongoza kikundi cha michezo ya jiving. Sijui nani wanafahamu hata jiving ni nini. Kwa hiyo tulichezea hapa na ilikuwa ni experience nzuri sana. Na ndio maana ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu miaka 35 ni miaka mingi. Wenzetu wengi ambao wangependa kuwa na sisi hapa leo hawapo.
Lakini niwaambie tu kwamba sisi tuna WhatsApp group la watu tuliosoma hapa Mkwawa, na hilo WhatsApp group ni very active mpaka leo. Tunajadili mambo ya hapa, japo nyinyi hamtuoni, tunafuatilia mambo yanayoendelea hapa na tunatoa ushauri pale inapowezekana kwa ajili ya kuendeleza chuo hiki cha Mkwawa. Kwa hiyo nafurahi sana, nimeshukuru sana kuja kurudi nyumbani kama alivyosema kwamba kweli nyumbani kumenoga. Lakini pia niwaombe waandishi wa habari mliopo hapa muendelee kuhabarisha umma wa Watanzania wote na dunia kwa ujumla juu ya jitihada na mchango wa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmesaidia kuwaonyesha watu elimu ambayo wanaweza kuipata hapa chuoni itakayosaidia kutatua changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo wananchi wa Tanzania na wananchi wengine nje ya Tanzania. Ndugu mabibi na mabwana, tumesikia hapa kauli mbiu ya wiki ya utafiti na ubunifu ya mwaka huu inasema utafiti na ubunifu kupitia ushirikiano wa viwanda. Imekuja wakati sahihi ambapo kama taifa tunaendelea na maboresho ya mitaala yetu ya shule za awali, sekondari, vyuo vya ufundi na chuo kikuu kuhakikisha na mitaala hiyo inaendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Mathalan, kwa upande wa chuo kikuu, kauli mbiu hii inasisitiza ushirikiano kati ya vyuo pamoja na viwanda, jambo ambalo kwa miaka mingi alikuwa linapewa kipaumbele kikubwa. Ni kupitia ushirikiano huu ndipo mawazo ya msingi yanabadilishwa kuwa suluhisho linaloonekana kuendesha ukuaji wa uchumi pamoja na maendeleo ya kijamii. Katika karne ya sasa, vyuo vikuu vina jukumu kubwa la kuwa injini ya ubunifu na ugunduzi. Vyuo vikuu ni kitovu cha uzalishaji wa maarifa ambapo taarifa bora za masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na kisayansi hufanywa na mawazo ya mabadiliko huzalishwa. Hata hivyo, ili mawazo haya yaweze kuzaa matunda, ni lazima yatafsiriwe vizuri kwenye mahitaji halisi ya taifa na dunia kwa ujumla kupitia ushirikiano na washirika wa sekta mbalimbali pamoja na viwanda. Sekta mbalimbali na viwanda kwa upande mwingine huleta rasilimali muhimu, utaalamu na changamoto halisi ambazo makundi yote mawili, yani na taaluma, wataalamu kwenye viwanda wana wajibu wa kuzijadili na kutafutia suluhisho. Kwa kushirikiana na vyuo vikuu, viwanda hupata maarifa yenye mitazamo mipya kwenye uendeshaji wa viwanda hivyo. Hivyo basi, ushirikiano wa wanataaluma na wataaluma kwenye viwanda husaidia kuziba pengo kati ya nadharia na mazoezi, kugeuza dhana na kuzifikiria kuwa suluhisho halisi la changamoto kwenye taifa na ulimwengu kwa ujumla. Niseme tu kwamba Tanzania tunaongelea uchumi wa viwanda. Ili tuweze kukuza uchumi wa viwanda ni lazima utafiti na ubunifu ufanyike. Ukiwa wewe na kiwanda ambacho kazi yake ni kuzalisha tu, labda unazalisha bidhaa moja tu, hauwezi kukompiti kwenye masoko ya kimataifa. Ndio maana kwenye viwanda vya wenzetu ukitembelea kila kiwanda unakuta kuna unit au kuna idara pale ya utafiti na ubunifu, na kazi yao ni kufanya utafiti wa namna ya kuzalisha bidhaa mpya au kuboresha zile zilizopo ili kupata bidhaa yenye sifa nzuri ambazo zinaweza kwenda kucompete kwenye masoko ya kimataifa. Lakini pia kwa kupitia utafiti na ubunifu, humo ndio tunazalisha teknolojia ambazo Zinatuwezesha kuongeza thamani katika mazao. Kwa hiyo itatuondolea sisi mahitaji ya kuuza mazao ghafi nje, ambayo unapata fedha kidogo kama badala ya kama vile zaidi ya ungekuwa unauza bidhaa mbalimbali. Na kwa mfano tu kwenye sekta ya kilimo, sasa hivi nchi inaongelea kuleta au kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo. Sasa ili uweze kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo, kitu ambacho ni namba moja ni uwekezaji katika utafiti, kwa sababu utafiti wenyewe unasema kwa kila dola moja unayowekeza kwenye utafiti, wewe unapata faida mara 10 kwenye kilimo, na hiyo faida unaikuta katika mambo manne. Kwanza ni kuongezeka kwa tija, yani productivity, lakini pia kupungua kwa bei ya vyakula, lakini pia kuimarika kwa usalama wa chakula wa nchi husika, pamoja na kupungua kwa athari hasi za shughuli za kilimo katika mazingira. Kwa hiyo unaona utafiti ni muhimu sana. Kwa upande wa MUCE na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla, sina shaka kwa sababu huu ushirikiano kati ya chuo na viwanda ulishaanza kutekelezwa, na kwa sasa jambo linaloendelea ni kuweka tu mkazo zaidi na kuimarisha ushirikiano. Tumeshuhudia tafiti kubwa na bora kwenye maeneo mengi zilizofanywa na wanazuoni wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambazo zimechangia kukuzwa viwanda vyetu na uchumi wa taifa. Mathalani, kwa upande wa MUCE tuna ushahidi wa kutosha wa namna chuo kinavyoandaa walimu wake kwa kusaidiana na walimu wa shule za msingi na sekondari nchini. Nadhani huko ndio msingi wa wanasayansi, msingi wa watafiti wajao wanatokea huko. Na niwaombe jumuiya hii ya MUCE muendelee kuhamasisha, yani kuinspire hawa wanafunzi wa shule za sekondari, wa shule za msingi waje kuwa wanasayansi wabobezi, watafiti na wabunifu wa baadaye, ili waje kutoa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Na kwa vile kazi hii mmeanza na mnaendelea kuifanya, basi muendelee kuifanya kwa juhudi kubwa zaidi. Maadhimisho ya mwaka huu ya utafiti na ubunifu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inasisitiza ushirikishwaji wa viwanda na mashirika binafsi na umma kwa lengo la kutoa fursa kwa wanafunzi wa chuo kusoma kwa vitendo, na hivyo viwanda hivyo na mashirika hayo kunufaika na mawazo mapya kwenye utendaji wa kazi zao. Mabibi na mabwana, utafiti na ubunifu mara nyingi unakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo uhaba wa fedha, watafiti na wabunifu kukata tamaa hasa pale ambapo michango yao haithaminiwi, lakini pia kukosekana kwa miundombinu na mazingira wezeshi kwa ajili ya utafiti na ubunifu, kutokuwepo kwa kanzidata za utafiti kwa ajili ya rejea za watafiti na wabunifu wa sasa na vizazi vijavyo, na uhaba wa fursa kwa watafiti na wanafunzi za kwenda kuwasilisha matokeo ya tafiti na bunifu zao kwenye mikutano ya kikanda na kimataifa, na ushirikiano mdogo baina ya watafiti toka kwenye taasisi za umma na sekta ya viwanda na sekta binafsi. Hizi ni changamoto kubwa ambazo zinakabili watafiti wetu na wabunifu. Kwa hiyo hivyo tunaposherehekea maadhimisho haya ya utafiti na ubunifu, lazima sasa tuweke mipango yetu vizuri na kujiuliza maswali yafuatavyo. Moja, tunawezaje kuimarisha zaidi na kupanua ushirikiano tulionao na viwanda pamoja na mashirika mbalimbali? Je, tunawezaje kuhakikisha kuwa juhudi zetu za utafiti na ubunifu zinaendana na mahitaji ya vipaumbele vya viwanda na mashirika tunayoshirikiana nayo? Pia tunawezaje kuandaa mazingira ambayo yanasaidia kukuza ushirikiano, ubunifu na ujasiriamali katika kila ngazi ya elimu na wanafunzi tunaowazalisha? Lakini pia tujiulize, je, Ni mikakati gani tunayo kwa ajili ya kujitafutia rasilimali fedha za kuendelezea utafiti na ubunifu? Kwa hiyo majibu ya maswali haya yanahitaji maono makubwa, lakini pia yanahitaji uamuzi na hatua ya pamoja. Inatupasa kuondoa pia vikwazo visivyo na tija kwa kujielekeza kwenye kukuza ushirikiano unaohusisha misingi ya taaluma zaidi ya moja na kujenga motisha na uaminifu kwa viwanda na mashirika mbalimbali. Pia tunatakiwa kuwekeza kwenye miundombinu ya utafiti, kukuza ujuzi wa mbinu za ujasiriamali pamoja na kusisitiza ujuzi wa teknolojia ya kisasa miongoni mwa wanafunzi wetu. Tunapoongelea teknolojia ya kisasa, ni teknolojia kama artificial intelligence, matumizi ya tehama na kadhalika. Mambo hayo yatasaidia kukuza utamaduni kwa wanafunzi wetu, kudadisi vitu na hatimaye kuchochea ubunifu na uvumbuzi kupitia tafiti mbalimbali. Kupitia masuala haya tutakuwa tumefanikiwa kama chuo kikuu kutekeleza jukumu letu kama taasisi ya elimu ya juu kuandaa wataalamu bora wenye sifa na ujuzi unaohitajika kwenye soko la sasa la ajira. Na hapa tunahitaji sana kubadilisha mtazamo, yani mindset ya wanafunzi wetu, kwamba akishamaliza hapa aweze kujiuliza yeye mwenyewe, hivi mimi kwa kutumia elimu yangu naweza kutengeneza kitu gani ambacho kikawa ni suluhu kwa changamoto ambazo jamii zetu zinapitia. Tukiweza kujibu maswali haya, basi ukiweza kujibu maswali hayo, wewe hutahangaika. Na utafiti na ubunifu, ili uweze kufanikiwa, mashirikiano ni kitu muhimu sana. Teamwork, collaboration na global collaboration. Sio tu wewe una collaborate na mtafiti ambaye yuko next door. Hapana, uangalie globally, na kwa kutengeneza network au mtandao wa watafiti na wabunifu duniani, kwa kupitia mitandao hiyo ndio unaweza kuvutia rasilimali fedha kiurahisi kabisa kwa ajili ya kuendeleza shughuli za utafiti na ubunifu. Kabla sijamaliza hotuba yangu, ninaomba nitumie fursa hii kuipongeza management ya chuo kwa kuendeleza kutenga fedha kila mwaka ili kugharimia shughuli za utafiti na ubunifu kwa wafanyakazi wake. Hii ni hatua muhimu sana ya kufanikisha malengo ya utafiti ya taasisi yoyote yaliyopambanuliwa kwenye mpango mkakati wake. Kama Kaimu Rasi alivyosema kwenye hotuba yake, ni kweli kwamba suala la utafiti na ubunifu linahitaji fedha nyingi ambazo zote haziwezi kutolewa na chuo peke yake. Ni kweli kuwa uhaba wa fedha za kugharamia utafiti na ubunifu unazikabili taasisi nyingi za umma ambazo bajeti yake kwa kiasi kikubwa inategemea pesa kutoka serikalini. Vile vile pesa inayotoka serikalini haiwezi kukidhi mahitaji yote ya taasisi zetu. Hivyo basi, na mimi nichukue fursa hii tena kuziomba taasisi za serikali na taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, makampuni mbalimbali, mashirika ya umma na watu binafsi kuchangia kwa hali na mali kwa ajili ya kufanikisha tafiti mbalimbali. Kwa upande wangu, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ninayoiongoza, nichukue fursa hii kuwatia moyo watafiti wote na wabunifu kutoka MUCE. Na kwa wale ambao naamini hapa mna wanafunzi ambao wanafanya masters, ndio wapo wale ambao wameshasajiliwa, wameshafanya labda coursework wamemaliza, sasa wanaingia kwenye hatua ya kufanya utafiti. Nitawasiliana na mratibu wa utafiti na ubunifu anitafutie wanafunzi wa masters watano ambao wameshafanya registration na nini na nini, lakini hawana research fund. Nitawapa research funds na kuhakikisha kwamba wanamaliza utafiti wao. Tutaanza na wanafunzi watano.
Hii ndiyo motisha yangu kwa leo kwenu, ili wale watafiti ambao wana passion ya kufanya utafiti kwenye sayansi na teknolojia. Lakini wale watu wa PhD kama wapo ambao wanafanya hapa PhD, nao tunaweza kuwasiliana tukawapa guidance, tutawasaidia kupata guidance, hasa waweze kupata fund za kuweza kuendelezea utafiti wao. Najua utafiti unahitaji fedha, unahitaji fedha, na hali ya wanafunzi wetu tunaifahamu. Kama una fedha inakuwa ni ngumu sana kufanya vizuri. Lakini kwenye miradi ambayo tutaandika kwa mashirikiano kati ya MUCE na taasisi yangu, tutahakikisha kwamba pia kwenye miradi hiyo tunaweka component kubwa ya training ili wanafunzi wanaofanya research hapa waweze kufanya utafiti kwenye miradi hiyo. Yaani tunawapa topic, wanafanya research kwenye miradi hiyo ili miradi hiyo iweze kusupport utafiti wao. Nadhani itakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tutaendelea kuwasiliana na uongozi, tutaratibu pamoja na uongozi wa MUCE ili na sisi mwisho wa siku tuweze kuacha alama, legacy, kwenye hizi kazi ambazo tunafanya. Inapendeza sana unapopita sehemu anasema, mimi bwana utafiti wangu asingekuwa yule nisingefanikiwa. Kwa hiyo hizi ndio legacy ambazo tunatakiwa tuziache. Sasa kwa mamlaka nilionayo kama mgeni rasmi kwenye maonesho haya, ninaomba sasa kutamka rasmi kwamba maonesho ya 9 ya wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa sasa yamefunguliwa rasmi, na asanteni sana kwa kunisikiliza.